Mwongozo wa kujifunza Biblia, somo la 9, upatanisho na tumaini. Leo ni Februari 27, siku ya Ijumaa. Jifunze zaidi. Hatuna haki yetu sisi wenyewe tunayoweza kutumia kukidhi madai ya sheria ya Mungu, lakini Kristo amefanya kila njia ya kuokoa kwa ajili yetu. Ikiwa utajitoa kwake na kumkubali kama Mwokozi wako, basi hata kama maisha yako yamekuwa ya dhambi kiasi gani, kwa ajili yake unahesabiwa haki. Tabia ya Kristo inasimama badala ya tabia yako na unapokelewa mbele za Mungu kana kwamba haujatenda dhambi. Zaidi ya haya, Kristo anabadilisha moyo, anakaa moyoni mwako kwa imani. Unapaswa kudumisha uhusiano huu na Kristo kwa imani na kusalimisha daima mapenzi yako kwake, na mradi utafanya hivi, atatenda kazi ndani yako, kutaka kwako na kutenda kwako kwa kutimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo hatuna chochote ndani yetu cha kujivunia, hatuna sababu ya kujiinua. Sababu yetu pekee ya tumaini ni katika haki ya Kristo tunayopewa na katika kile kinacholetwa na Roho wake atendaye kazi ndani yetu na kupitia kwetu. Ellen G. White, Steps to Christ, ukurasa wa 62 na 63. Nuru niliyopewa imekuwa yenye nguvu sana kiasi kwamba wengi wangetoka kwetu wakitilia maanani roho zipotoshazo na mafundisho ya mashetani. Bwana anayo shauku kwamba kila nafsi inayodai kuamini ukweli iwe na ujuzi wa kiakili wa kile kilicho kweli. Ellen G. White, Evangelism, ukurasa wa 363. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza. Soma tena fungu la kukariri. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Wakorintho wa pili sura ile ya 5:21. Hili linamaanisha nini? Inamaanisha nini kwamba Kristo alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu? Na hilo linapaswa kutusaidiaje kuelewa asili ya mbadala wa msalaba? Pia inamaanisha nini kufanywa kuwa haki ya Mungu katika yeye? Swali la pili. Tafakari zaidi suala la ukipata wokovu kamwe huwezi kuupoteza, ambalo Wakristo wengi wanaliamini. Kwa nini tunaamini kwamba hili ni fundisho la uongo? Linaleta hatari gani kwa mtu anayeamini hili? Tunawezaje hata tunapokataa fundisho hilo bado kuwa na uhakika wa wokovu? Swali la tatu na la mwisho. Umewekwa juu ya msingi na umekuwa imara. Wakolosai sura ile ya kwanza 23. Kiasi gani katika imani yako? Unajua vyema kiasi gani kile unachoamini na kwa nini unakiamini? Unaweza kufanya nini ili kujua vyema kile unachoamini? Na kwa nini ni muhimu sana kwamba umewekwa juu ya msingi na umekuwa imara katika imani? Mungu atubariki sote na nikutakia wakati mwema.